Alama 27, Alama Online TV. Naitwa Mr. Fresh aka DJ Mars, na usisahau kusubscribe channel yetu ambayo ni Alama Online TV, lakini pia tuko Instagram, Facebook na Twitter kama Alama Online TV. Unaweza kudrop comment yako pale, alafu sisi tutakuja kuipitia na tuone kwamba wewe una mawazo gani au una maoni gani kuhusiana na topic yoyote ambayo tutakuwa tunaongea. Sasa nahisi leo ni siku ambayo kwa washabiki wa WCB na washabiki wa Diamond watakuwa ni wanafuraha sana kutokana na video ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana. Umeona? Aha. Mimi sio Team Mondi wala sio Team Kiba, maana hapo naweza kusema niko upande fulani. Lakini tuongelee upande wa Diamond ambaye aliachia video yake ya ngoma ambayo inaitwa Wa, ambayo kaimba na Koffii Olomide. Na kwa namna moja ama nyingine, hii ngoma ilitoka mara kwanza, ilitoka kama audio, audio cover, kwa sababu zilianza kama teaser kwenye YouTube, kwenye Insta account ya Diamond, alafu akapost pia Mopao mwenyewe kwenye account yake. Tukaona kama story story, watu wakawa wanasema hii ngoma nani atamfunika mwenzie, nani atamfunika mwenzie, lakini at the end ngoma ikaja ikatoka. Alafu ngoma ni kama imefanywa sampling ya ngoma fulani hivi ya Koffii Olomide inaitwa Mama Mobimba, Mama Mobimba, Mama Mobimba, umeona? Kwa hiyo sasa baada ya ile ngoma, I mean hicho kionjo ku trend sana Instagram, na watu tukashajua kwamba ngoma itakuwaje. Na sisi wengi tulisema kwamba Diamond tushamzoea ni mtu wa ku copy na kupaste. Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya ngoma kutoka, wengi tukasha confirm kama ngoma itakuwa ni ya mtindo huu na ngoma itahusiana na vitu hivi kwamba itarudiwa, lakini tukawa tunasema, wengi walikuwa wanasema kwamba Mopao ndio atafunika Diamond kwa sababu Mopao ni legend. Umeona? In a real sense ndio kitu ambacho kimetokea. Umeona bwana? Yaani ni kama, yani kimetokea kimti, yani kama kimetokea sio 100% kimetokea, lakini kimetokea na nusu. Umeona? Yeah. Hasa video yao ilitoka leo asubuhi. Na ngoma ilivyotoka, ilipofika masaa 5 ilikuwa ishafikisha views zaidi ya 200,000. Kwa sababu nakumbuka mara kwanza ilikuwa dakika 19 kulikuwa kuna views 22,000. Si umeona hiyo speed ambayo ilikuwa inaenda. Umeona? Alafu na ngoma ikaingia kwenye trending moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka kufikia sasa hivi ambapo nimeangalia YouTube mara mwisho, video ina views zaidi ya milioni 1.1. Yaani hapo naongelea ni masaa kama 19 iliyopita. Views wamefika milioni 1.1, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ngoma nimeshaenda. Tuongelee ngoma yenyewe. Video yake ni kali, actually video ni kali sana. Yaani ni kati ya videos ambazo mimi nimezipenda. Japokuwa Koffii Olomide ameonyesha ufaza zaidi kwenye ile video kutokana na mavazi aliyovaa. Lakini pia Diamond kuna sehemu watu wanasema kwamba alikuwa amevaa crop top. Yaani crop top ni zile nguo za wadada zile, kwamba wanavaa skin jeans alafu kuna kishati kama hakigusi suruali kinaacha kama kitovu. Sasa ukiangalia kuna scene moja ambayo Diamond alikuwa anakavaa nguo, mini nguo. Kwa hiyo all in all hiyo ni mambo ya fashion, hatuwezi kusema chochote kile, kwa sababu tuliona kama Diamond alikuwa anataka kuvaa ukongolizi, yani kwamba unajua kwamba Kongo ndio watu ambao huwa wanapenda kuvaa mapigo kama haya hapa, ni nguo ambazo hazieleweki, yale mabwanga manini, umeona? Kwa sababu nahisi pia ameonyesha ulegendary kwa namna moja ama nyingine kwenye mavazi, yeah. Lakini tukija kwenye swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza, including mimi hapa, ngoma ilipotoka nakumbuka tulivyoisikia, kuna sehemu Diamond alimtaja Joseph Kusaga ambaye huyu tunafahamu ni boss wa Clouds, lakini inasemekana kwa pia ni mmoja wa wamiliki wa Wasafi Media. Kwa hiyo nahisi kwamba Diamond alitaka kutuonyesha kwamba hakuna utofauti kati ya yeye na upande wa pili. Japokuwa sisi tunajua kwamba hawako sawa, lakini kutokana na hii ngoma pia watu wengi wakaconfirm kwamba inawezekana kwamba hata Kusaga amechangia collab ya hii ngoma. Unajua kuna mtu anaweza akawa ni mdau wa muziki akawa anatamani kitu fulani kitokee, kwa hiyo ataweka hela yake au ataweka kitu chochote ili mradi tu hiyo video itokee. Lakini so far so good kwamba ngoma imeshaenda. Alafu kwa mimi nilienda club weekend hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma ambayo kila mtu alikuwa anasubiri, kwa sababu kuna jamaa mmoja ni DJ, tulikuwa tupo kwenye DJ cabin kule. Kwa hiyo bro alipiga nyimbo nyingi nyingi akawa anataka kuisahau ile ngoma. Kwa hiyo kila mtu akawa anasema, oh ya ngoma inakuwa ngoma ya Mondi. Kwamba mimi ukishaona hivyo kwamba nyimbo imeshatembea. Critics tuseme kitu ambacho setback ama sijui nisemaje kwa Kiswahili. Kitu kimoja ambacho hii ngoma ambacho mimi nakiona ni kwamba inaweza isikae muda mrefu, kwa sababu ngoma mara nyingi ikija lazima itaanguka. Yaani kwamba hiyo ndio iko hivyo kwamba ngoma ikija kwa kasi sana waga inapotea haraka sana. Lakini so far, yani mimi ninavyosema kwamba hii ngoma ni kali. Yaani ngoma ni kali na video pia ameshoot director Kenny, na pia kingine ni sana hii ngoma. Yeah, kwa labda wewe utuambie hapo chini kwenye comments hapo, utuambie kwamba wewe unaonaje hii video ama unatamani kitu gani kingekuwepo kwenye hii video.
Ama ulitamani uone nani kwenye video katokea. Umeona? Ehe. Alafu pia kingine, unaweza ukasema kwamba labda ngoma gani ambayo nataka nifanyie review. Hii ni review ya chap chap kwa sababu nitakuja kufanyia review iliyotulia baada ya wiki moja ngoma kufikisha views fulani. Nitakuja sasa na ile kama na makaratasi kamili sasa kukwambia kwamba hii ngoma iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tulichokisema ni hiki na kimetokea hivi. Yeah. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu ambayo ni Alama Online TV. Lakini pia njoo Facebook, Twitter, Instagram, andika tu Alama Online TV. Lakini bila kusahau, usisahau kusubscribe channel yetu, hapo chini pembeni kuna alama ya kengele, minya, ili tutakapo upload video yoyote ile kuhusiana na review kama hizi ama kitu chochote, unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa yoyote ile. Mimi naitwa Mr Fresh aka Snitch mdogo mdogo hivi, au sio? Yeah. Lakini kwa sasa hivi ni check Instagram at the Rockstar DJ Moz, Facebook kama Rockstar DJ Moz, Alama Online TV. Keep watching.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.